Sasa tuambie wife kitu.
Yeah. Nisikie vizuri pia mimi. You don't want to love me publicly?
Okay.
Huh?
I want to. Why? Why no?
Yeah, okay. I'm listening.
Okay. Venye nitasema, sema nakupenda sana na pole kwa haya yote yenye ilifanyika na sitarudia tena, sitawahi rudia tena hiyo story kama hiyo tena. And I love you too.
Thank you. I love you.
Wow, mnapendana nyinyi eh?
Ah, of course.
Nyinyi mnapendana. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, angels, of course, I am back in the Garden of Eden and today has been a very good day because niko happy kwa sababu ya the call I received and the guests I have here with me today, okay? Of course, tunajua before kwa show yetu, on our reunion show, tulikuwa tumehost familia ya Madam Abigael. She came from Nakuru, okay? Akakuja Nairobi akakaa kidogo akitafutana na mzee wake because they had two children together. Wakapatana, wakakuja kwa show, tukaongea, mambo ikashindikana, and of course we are here today. Now, Abigael is here. You guys mulikuwa na watoto wawili, si ni kweli?
Yeah.
Yes. And of course wewe mzee ulitoka Nakuru 2024 ukakuja Nairobi kutafuta tafuta mapato because even your family is still here, and that is how you left your family.
Yeah.
That is how you disappeared from their lives.
Yeah.
Ukapata mke mwingine, mkapata mtoto ako na mamiezi and you lived your life. But you came back to find your husband, the father of your children.
Yeah. Mm-hmm.
Ukampata ako na mtu mwingine na ikaleta shida.
Yeah. Very.
Yes, because we understand also wewe haukukuwa umekuwa introduced kwao.
Yeah.
Hawa wazazi hawakuwa wanakujua, familia yake iko inakujua apart from dada yake ambaye yuko Nakuru, si ndio?
Dada yake. Yeah.
And you told me she helped you, she played a very big role for you to come here to Nairobi to find him, si ndio?
Yeah.
Yes, and we thank you Mercy. Hata kama utataka kukuja hapa kwa show siku moja, karibu sana, si ndio?
Yeah.
Yes, karibuni tena. Naona pia leo umevaa pink.
Asante. I am a pink lady.
Yes. And I told you it looks good on you.
Nilikwambia, yeah. Thank you.
Unajua kuna kuanga na zile contrasting colors.
Yeah.
Okay, mi najua kwangu napendanga brown. Brown ni kama wine nani. Unaona niko na brown.
Yeah.
Na nywele pia.
Sa unaona mimi niko dark skin color, siwezi vaa vitu dark dark.
Ehe.
Yeah, that's why I love pink. Yeah.
Okay, and it looks very nice. You look lovely.
Thank you.
You look very joyous.
Thank you. Yeah. I am very happy.
Yes.
Nimeongeza weight hadi.
Hey, wow.
Yeah.
Mambo si mbaya.
Ah, si mbaya.
Right, now we will get back to that. Lakini Mr. Steve, of course tunajua pia last time when we were here there was a lot of things that transpired kutoka kwako, kutoka kwa your other wife Lydia.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sijui sasa kwa nini leo nyinyi mliamua mnakuja hapa tu nyinyi wawili excess, ukaacha Lydia wapi? What happened?
Okay, what happened? Mi niliweza kufollow up na ule jamaa mwenye fulani alikuwa anasema kona bole yake. Sasa
Oh. Because we found out Lydia ni kama kuna jamaa alikuwa anamwambia mtoto ni wangu, nimeona mtoto TikTok, niletee mtoto wangu.
yeah. Yeah. Yeah.
Aha.
Sasa venye nili follow up, mi nika follow up venye nikaona tu Lydia nimrudishe kwao kwa wazazi akae huko.
Aha.
That is tukifanya DNA
Ah.
tukifanya DNA tupate mtoto ni wangu, sina issue. Lakini kwa saa hii kwanza akae kwao hadi mtoto afanye DNA.
Unasema uliongea na huyo jamaa mwenye alikuwa anamtext text, mlipatana?
Yeah. Yeah. Tulipatana na yeye, tukaongea na yeye, tukaongea sana hapo na akania, na venye juu alisema mtoto ni wake na ati TikTok na anamuonaga, mimi nikaamua tu juu ya mambo mingi tufanye tu DNA na kabla tufanye DNA kwanza aende kwa msichana aende kwao kwa wazazi akae huko kwanza.
Msichana aende kwao. Okay, yeah.
Mtoto akifanyiwa DNA apatikane ni wangu ni sawa, lakini kwa saa hii hakuna kitu naweza hadi kumsaidia huko juu hadi mtoto apate DNA.
Okay. Okay. Kwa nini ulichange mind na venye ukiwa hapo ulikuwa so sure mtoto ni wako, hutaki kusikia kenye angels wanakuadvise?
Yeah. Okay, unajua kuna venye mtu anaendaga anakaa peke yake hivyo, anakaa anafikiria mambo, unakaa kaa hivyo unafikiria mambo. Nilikaa nikafikiria nikajiuliza aje. Huyu mtu na message zenye nimepata si, kuna mtu anasema ako na huyu mtoto ni wake, na hapa niko na watoto wangu wawili wenye najua niko sure ni wangu.
Kweli.
Sasa hapa nikaona hawa ninajua niko sure ni wangu na sihitaji compromise yoyote. Nikaona niendee bibi yangu huko Nakuru, nimlete tuishi na yeye vizuri hapa, nimuonyeshe wazazi wajuane na tuendelee kuishi.
Okay. So wewe na Lydia hamyuko pamoja?
Yeah. Mi na Lydia hatuyuko pamoja kwa saa hii. Hatuyuko pamoja na sidhani juu kwa venye anasema mtoto anaona sio wangu. Tutakaa aje na mtoto sio wangu na niko na mtoto wangu mahali, amekuwa akinidanganya.
Amekuwa akikudanganya. Yeah.
Message hadi ninaona.
Anachat na wanaume wengine.
Yeye anachat na wanaume wengine.
Yeah.
Na niko na bibi mwenye ananipenda, sio niko sawa.
Okay.
Nirudishe, turudi nyumbani tukae kwa nyumba na yeye.
That's what happened. What happened when we left here on your side?
Yeah, that's what happened.
Ulirudi Nakuru?
Vile nilikuja tu nikisema I'm here to stay. Yeah, and I was so serious about it.
Okay.
Sikuenda mahali.
You didn't go back to Nax?
Mm-mm.
What happened?
Nilikaa.
Huh.
So mahali nilikuwa nakaa Thika kwa beshte ya Mercy, I stayed.
Yeah.
Nilipiga kambi.
Oh, you have been staying there.
Yeah.
Wow.
Nilipiga kambi huko na nika
Hao ni wazuri aje. Asanteni kwa kutuchungia msichana hadi ametuambia amenona nona.
Aki, thank you so much.
Wanakulisha.
Mercy and everyone mwenye alikuwa hapo akani encourage everything mwenye aliniombea, thank you so much.
Yeah.
Mimi nilikaa and I think after 2-3 days aka reach out.
He's the one who reached out.
Yeah, aka reach out akaniambia nimeamua tuongee. At first I was hesitant juu nikajiambia maybe ni mambo za maybe amepigwa pressure, anasikia vile watu wanasema huku nje and he wasn't serious about it. And nikajiambia tena let me give him a chance. After all this is what I wanted. Yeah. Nikampea chance tukaongea and akaniambia story ya Lydia vile kulienda. Amerudisha Lydia kwao until mtoto afanywe DNA and that is when akijua mtoto ni wake atakubali the responsibilities. But before, after that amefukuza Lydia akaniambia now anataka to fix vitu in between our marriage. So kukakuwa na mvutano kwanza, ulisema kukatokea mambo ya yeah.
Eh? Ulisema unipendi. No, hiyo ndo mimi ili stick kwa akili yangu.
Of course.
Lakini mimi nilikuwa naona Lydia akimwambia hapo kando yangu ile wakati tulikuwa kwa show.
Nakumbuka nilikwambia
Lydia alikuwa anamwambia mwambie umpendi, mwambie umpendi.
nilikwambia tunajuana kwa vilemba.
Eh?
I know Steve tukiwa ndani, ananijua tukiwa ndani, like we've stayed for long, we've learned each other.
Mnajuana kwa vilemba. Okay. Yeah.
So tukakaa tukaongea kaa sisi, tukaacha vitu zingine kwanza aside and then talk now about us first. Ni nini unataka, how do you want things to go? Okay, alafu tukamaliza hiyo, aya, hao wengine sasa tulipata hawa na hawa na hawa, ulikuwa unaongea na fulani, the shiko ule wa Nax, ilianza lini, mbona hivyo?
So when you talked about the two of you, what happened? Muli discuss vitu gani hizo na muli mend what? What did you mend?
Okay, tuliamua ye vile tuliongea tukaagree, akakubali ata introduce watoto home and I was so happy.
So watoto wako wapi?
Okay, bado watoto wako Nakuru.
Okay, bado haujawaleta.
Yeah, bado sijawaleta.
Okay.
So tukaagree nitaendea watoto, tutakuja tuende home, atu introduce and then si ati vitu tena zimeisha hivyo.
Tuachie hapo kwanza. So wewe umekubali ati kuchukua watoto uwalete home.
Kabisa. Hiyo nayo ni kwa wote naleta home, niwaonyeshe mashosho yake, guka yake hapo, grandparent wote wajuane, mama uncle na wakae hapo.
Kina Njeri na kina Kama. Maanti na maanko. Na makuzo.
Hata sitaki hata waende mbali sasa. Takaa na wao.
Okay. You have accepted that.
Yeah, completely.
And it was your initiative, ni wewe ulisema.
Vizuri.
Sio yeye ati alirudi tena mka.
Mimi mwenyewe ndio niliamua hiyo yote.
Aha. Okay. Na ukamwambia.
Na nikamwambia, na yeye alikuwa anagojea hivyo.
Okay.
Yeah.
So you are telling me you will bring the kids.
Yeah.
And then now after sasa wameletwa wameona mashosho na maguka na maanko.
Sasa wameintroduce, sisi tumeintroduciwa.
Aha. Pia wewe acha niulize.
What?
Na yeye utamuintroduce kama nani kwenyu?
My wife.
Utamuintroduce kama your wife?
My wife she's my wife because she's the parent to my kid.
Not your
Okay.
Yeah.
ex-wife.
Not ex-wife.
Yeah.
So you are going to be introduced as the wife.
Yeah.
Okay.
That's what I wanted. Yeah.
Because your parents by now wanajua mambo ilitendeka na Lydia. Wanajua Lydia amerudishwa kwao.
Yeah, wanajua juu Juu at a time tulikuwa tunaishi huko home na yeye.
Okay. Yes.
Sasa ilibidi niende nivuruge, nimwambie tu toka huku nini, hadi wao ikabidi tu wamesikia, wakaniuliza alienda wapi? Nikamwambia kumekuwa na tuissue kidogo kidogo, nimemwambia tu kwanza mtu atulie.
Okay.
Juu sasa hizo maissue kidogo kidogo.
Hizo ni issues kubwa lakini.
Ni issue kubwa.
Issues kubwa.
Ni issue kubwa juu huyo mtoto, kulea mtoto sio wako ni issue kubwa sana.
Yeah, hiyo ni ngori hiyo.
Yeah. So at a point that nikamwambia aende na mapero hakuwa na shida.
Okay. Na mapero watakubali Abigael?
Vizuri. Juu unaona sasa mapero hawezi kosa kumkubali juu wao ndio wenyewe nimezaa.
Okay, true.
Wenyewe ndio nimezaa.
Na uko sure hiyo.
na niko sure Na yeye. Na hata mama yake anajua vizuri hao watoto. Hao ni magrandparent. Wenye ni wazazi wangu. So wako sawa kabisa.
Alright.
Yeah.
Na wewe pia uko sawa, you're happy?
Niko sawa, very happy.
Okay. So after sasa ukiintroduciwa kama bibi, watoto wakuwe embraced, uko nao mta nini tena?
Hatutawachia hapo. So like with a lot that has happened for the past 2 years. So hapa itabidi tumeinvolve wazazi. Kumbuka pia my parents are victims. Yeah, waliachiwa watoto, hawajui kijana alienda aje. Alafu all of a sudden I'm here sasa, nimerudi kuchukua watoto wanaenda. So unaget?
Because now watoto wana feel like part of your side's family.
Yeah, na unaona sasa it's been 2 years, huyu amezaliwa, hajaiona baba yake, so it's a process also. Yeah, so after kuleta watoto, hiyo ni first step, tumekuwa introduced. Yes, I'll move in with him.
You'll move in with him here?
Yeah.
Mtaanza kukaanisha huku?
Yeah.
Wow.
Yeah.
That's nice.
Alafu and then from there watu wa sasa wataenda kwetu. That's how we start officializing everything.
Okay.
Yeah.
Watu wa kwenyu wataenda kwa kina Abigael?
Yeah, wataenda. Nishaongea na my father na mom. Watani escort tuende kwa kina Abigael. Tuseme pole kwa wao yote, tuseme si ndio tuko na msichana wao. Yeah, na si tuendelee na maisha.
Oh, this sounds like a fairy tale.
Ha, it is.
Lakini you know what? You have really fought for this.
Okay,
you have fought for this, right?
I have.
You have really fought for your relationship and your marriage.
Kama unaweza kumbuka our last time tukiwa hapa, it was, yani I was so heavy on it. I'm not going back to Nakuru. Yeah, hawa watoto lazima wakae kwao.
Okay.
And that's my happiness, honestly. Hata hawa watoto wakikaa tu hapo na mimi siko, it's okay. Watoto wako kwao.
Kweli.
That's what I wanted.
Umeniambia you guys discussed about kina Shiko na kuna ule mwingine alikuwa na mimba. Huyo mwenye alikuwa na mimba ambaye alikuwa anajiita sijui Sarah. Did you discuss about that? Because that is the burning issue now.
Tulidiscuss ya kwa mimi tuliamua.
Mliamua nini kuhusu huyo Sarah ambaye alikuwa na mimba karibu anajifungua?
Okay.
Ajiseme.
Okay, huyo Sarah. Nilikuja kugundua hadi yeye hakuwa serious. Juu nilikuja kugundua hadi hiyo mimba ni kaa haikuwa yangu, ni kama alikuwa ananiekelea hiyo mimba. Alikuwa anachukulia advantage juu ya anaona niko na resources. Sasa ni kama alikuwa anachukulia advantage, ananiletea mimba.
Okay.
So hiyo story yake nilimwambia tu we have a life, aende tu juu siwezi.
Okay.
Nishapata bibi.
Yeah.
Niko na bibi yangu sasa, naendelea na maisha yangu.
Okay. So hiyo mambo yako na Sarah imeisha?
Mambo yangu na Sarah iliisha.
Mambo yake na Sarah imeisha?
Imeisha, hata ya Shiko imeisha.
Ya kila mtu imeisha.
Ya kila mtu imeisha.
Ni yenyu sasa imebaki.
Ni sisi sasa imebaki.
Wow.
Sisi, Njeri, Kamau.
This is good.
Very.
For the children especially.
Yeah.
And of course for you too, because Yes.
and for my also mental health. Yeah.
Because you told me you love him.
Yeah.
And you are here for him. Now, of course, if you are willing to work past the things that have already happened, then that's good. Si ndio?
Yeah.
Na sasa nikuulize, kwa sababu pia unajua hata mimi sitakubali ukae na msichana mzuri mrembo hivi mwenye tushaambiwa na Wakale wenzake wako na heshima. Hadi sisi tukachomewa jina tukaambiwa ati sasa Wakikuyu hawananga heshima.
Wakikuyu wamechoma.
Sisi tumechoma. We will not accept you to stay with this beautiful young lady na haumupendi. Tuambie hapa sahi, kata kauli. Utuambie kwa nini ulikuwa unasema haumpendi ile before tukiwa hapa kwa show.
Ama utuambie kama haukuwa sawa, you are under Yeah.
some influence. You tell us.
Okay, kwa hiyo siku Hiyo siku nilikuwa lady alikuwa amenichanganya kabisa, alikuwa amenichanganya, hata siku hakuna kitu ilikuwa inatoka kwa mdomo yangu. Yaani tu hadi mimi mwenyewe hiyo siku hadi sikuwa najua kenye inatoka kwa mdomo yangu.
Kusha si kujitetea.
Nilikuwa najipata tu nimesema maneno. So nasema tu pole kwa hayo. Yeah.
Sasa mimi nataka muangaliane because me we will not live here without you having told her I love you. Sisi wote tukisikia tukikuwa witnesses, si ndio?
Yeah.
It's important.
And that assurance, of course.
Yes, it's important.
Yeah. So
Mnafanya mtu wangu ana shy why?
I know.
yeah. Sasa okay.
So unaona there's a difference between the Steve then and now.
Yeah.
Yeah.
This is the man you knew.
Yeah, this is the guy I know.
Yeah. Sijui nitasema aje.
Unajua tuliambiwa Wakikuyu wanaume wa Kikuyu nĩ ndĩracoka we tupate you know they don't express themselves, but sasa hapa ni kama itabidi
Ndacoka muciĩ.
And I'm sure those people wenye walikuwa wanatu advise, wanatuambia do this, do that, wanakuambia hii, they also want to see
ujaribu. Kweli.
umesort hii vitu, you've now decided to be a family man, umeamua kuwa baba ya
Yeah.
Yeah, that's correct.
watoto sasa.
True.
Yeah.
Yeah.
So
So venye naweza ambia watu wenye walikuwa nani tulikuwa tunaongea nao ile siku, shukran sana.
Yeah.
Hizo advice saizi ndio nimefunguka mind, nilifunguka mind nikaona nilikuwa napotea njia kidogo. So kwa saa hii mi nitaendelea na wife wangu hapa, nitaendelea kumpenda zaidi na sitamwacha situation kama hiyo tena.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie wife kitu.
nisikie vizuri pia mimi. You don't want to love me publicly, huh?
Okay. I want to. Why? Why no?
Yeah, okay, I'm listening.
Okay. Venye nitasema, sema nakupenda sana na pole kwa haya yote yenye ilifanyika na sitarudia tena, sitawahi rudia tena hiyo story kama hiyo tena. And I love you too.
Thank you, I love you.
Wow, mnapendana nyinyi.
Of course.
Nyinyi mnapendana.
Hivyo ndo kunaendanga.
Wow. Okay.
Yeah.
So it's possible to rebuild something that was lost.
With God also.
Okay.
Yeah.
You believed in God.
Yeah.
Wow.
I prayed.
Okay.
And also, kama si help yako, honestly, I don't think ningekuwa hapa.
Okay.
Yeah. Maybe hata ningeenda nione, haiwezekani. So let me just go back to Nakuru.
Yeah.
Hakuna kitu nafightia.
But you held on.
Yeah.
Now, of course, thank you, angels. Tumemshikilia mkono and we are happy for this.
Man, for those people wenye waliniongelesha, mkapiga simu, wakale wenzangu, anybody who stood by me.
Yeah. Yeah.
I still remember those guys wenye walipiga from Tanzania, Botswana, aki sikumbuki wote.
Even Australia.
Imagine, even Australia, thank you so much.
Yes.
Sijui niongeleshe Kikuyu, sijui niongeleshe Kikale, but I'm just so happy.
Yeah.
You can see sahi mahali tumefika. Ninapendwa guys, nimeongeza 3 kg.
Wow.
In less than a month.
Utanipea secret. Angels, najua mnatakanga niongeze. So, secret.
Tafuta ukapendwe kidogo.
Ay, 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 ay. Nimechomewa, nimechomewa. Basi mimi tutaiachia hapo juu sasa. Labda
Ama ukuje tukakupende hii side labda.
sitaki kuharibu hii yenyu, yenyu iko vizuri. Hivyo ndo tunatakanga.
Mm-hmm.
We love people when they are together so that you can raise your families together and in harmony and happiness, ndio?
Yeah, sure.
Yeah.
So me, I'm happy. Kama mtataka kutu involve kwa hizo processes zingine pia ni vizuri, but if you would want to, you know, be private about it, watoto nini nini, pia mtaweza kuja tu hapa tena mtuambie, mshuhudie kwa Mungu na kwa binadamu what happens, ndio?
Yeah, sure, yeah.
Yes, now angels, you can still advise them because I told you whatever you say is very important. Huwa wanafuatilia na huwa wanaona because also advices zenyu watu huwa wanatilia maanani. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.